Angalia katika pattern ya magonjwa Tanzania, yanaathiri sehemu kubwa sana wa Tanzania, iwe ni kuhara kwa aina mbalimbali, iwe ni magonjwa ya mlipuko, ingawaje siku hizi tumesahau kipindupindu, lakini miaka 5-6 ilikuwa ni kila mwaka lazima tupate tukio ya kipindupindu. Lakini kumetokea Zika kwa mkoa wa Dar es Salaam, na sasa hivi kuna Uviko 19 ambayo kimsingi yanaweza kuzuilika na yanaweza kuepukika, sambamba na magonjwa ambayo yamekuwa yakisumbua kwa miaka mingi kama vile ugonjwa wa malaria na magonjwa mengineyo. Lakini vile vile sasa hizi tuna magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo timu hii kazi yake kubwa kwa mujibu wa sera ni kutoa, kwanza kutafsiri miongozo ya kisera na sera zenyewe kwa watekelezaji ambao ni ngazi ya halmashauri. Kwa changamoto ambayo tumekuwa tunaiona mara nyingi katika kutekeleza swala la health promotion imekuwa ni kutekeleza sera, kwa sababu ya utafsiri wa hizo sera umekuwa ni changamoto. Kwa hiyo wanashiriki mafunzo haya ili waweze kusaidia kuyatafsiri. Sambamba na sera ya afya, serikali kupitia Wizara ya Afya imetengeneza kiongozi cha sera cha health promotion, lakini pia imetoa kiongozi cha sera cha huduma za afya shuleni, yani the National Policy Guideline for School Health Services, ambayo zinatoa miongozo ya namna ya kuiwezesha jamii kuweza kuchukua hatua kujikinga na maradhi mbalimbali, lakini kwa upande mwingine inaelekeza mbinu kadhaa ambazo zitaweza kutumiwa na idara ya afya, lakini na idara zingine zilizopo kwenye halmashauri ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa kama elimu, kilimo, afya na maji, ikiangazia sehemu kubwa ya zile zinazoitwa determinant of health and well-being.
Asilimia nyingi sana ya magonjwa mengi ambayo yanatusumbua kama sekta ya afya, msingi wake ni kutokana kwamba afya ya jamii haijakaa kwenye nafasi yake vizuri. Na kwa maana nyingine, unapoongelea afya ya jamii unaongelea waratibu wa afya ya jamii, si ndio? Kama hatujakaa kwenye nafasi yetu vizuri, tutegemee kupata magonjwa mengi zaidi ya milipuko na mengine ambayo yanaweza kuzuilika kwa njia rahisi za kinga.
Tuko kwenye hatua ngumu sana kama nchi, sasa inapokuja swala zima la hizi infectious diseases. Nilisema mwanzoni kwamba ukiangalia namna ambayo tumerespond kwenye COVID-19 kama tumekuwa exposed. Kuwa exposed maana yake kwamba hatuna system ya kufanya preparedness. Wanasema pre-pandemic preparedness. Kwa sababu namna response ilivyoenda ilikuwa ni kwamba tunaweza angalau kwamba tunaweza ku project chances za an outbreak. Na when an outbreak happens, this is how we are going to find kuweza kuiaddress. Kwa kiasi fulani nadhani imetukota out of surprise, as if we didn't know.